Bwana asifiwe. Ninakusalimu sana mtoto wa Mungu. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Jofrey John Online TV, na ambayo tunaendelea kukuletea matangazo, tunaendelea kukuletea vipindi, masomo na mafundisho mbalimbali zikiwemo na ibada mbalimbali kutokea katika kanisa letu zuri la TAG Mahonda. Na ninakusisitiza, ninakusihi endelea kulike, kusubscribe na kingine comment pia na share mafundisho haya ambayo yanaendelea kuletwa kwako. Pia vile vile usisahau tena kuendelea kutufuatia katika mitandao yetu mingine ya kijamii, Facebook Mwinjilisti Jofrey John, lakini TikTok utanipata kule kwa Jofrey, Instagram kwa Jofrey, vile vile katika mitandao mingine utaweza kutupata. Lakini vile vile tunakaribisha kwa wale ambao wanahitaji kusupport huduma hii kwa namna moja ama nyingine, utaweza kutupata. Lakini vile vile kwa njia ya WhatsApp unaweza ukatupata kwa namba 0629 51 29 77 au kwa 0675 12 0400. Unaweza ukatupata kwa namba hizo, na Mungu wangu wa mbinguni atakubariki sana. Endelea kutufuatilia sana katika chaneli hii, na utapata ibada mbalimbali ambazo zinaendelea katika kanisa letu zuri la TAG Mahonda, na Mungu wetu wa mbinguni na kubariki sana. Lakini vile vile tunakukaribisha sana katika kanisa letu zuri la TAG Mahonda. Upo sehemu yoyote unahitaji kufika mahali hapa, unakaribishwa sana. Lakini upo sehemu mbalimbali na haujui ni sehemu gani ya kuabudu, nipigie kwa namba hizo ambazo nimekutajia hapo mwanzo, na sisi tutapata kukuelekeza ni sehemu gani ambayo utapata kuabudu. Kwa visiwa vya Pemba na Unguja kote tutapata kuelekeza. Asanteni sana na Mungu abariki. Na ninakusalimu tena mtoto wa Mungu ambaye unaendelea kutufuatilia katika vyombo vyetu, katika media zetu hizi kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile mtoto wa Mungu ninakualika tena kwa ambao wapo Zanzibar na labda haujui ni wapi utapata labda Biblia na vifaa vingine vya kutembea navyo. Kwa hiyo ninakukaribisha sana, unaweza ukanipigia kwa namba zangu hapo na utaweza kupata Biblia na vifaa vingine vya kiroho mbalimbali. Na ukiwa sehemu yoyote, wewe piga simu na utaelekezwa au utaletewa vifaa hivyo, haijalishi ni Biblia, tenzi za rohoni, vitabu vya nyimbo mbalimbali, utaweza kuletewa sehemu ulipo. Na namba zangu kama nilivyotaja hapo awali, nitarudia kwa faida ya wasikilizaji: 0629 51 29 77, 0629 51 29 77 au 06 75 12 04 00 au 07 65 50 30 85. Manake kwa watu wa Halotel, Tigo na Vodacom mtanipata kwa namba hizo. Hauna Biblia na upo Zanzibar, ni kijana au ni mama au ni baba au ni mtoto unahitaji Biblia au vitabu mbalimbali, utaweza kunipata na utaweza kupatiwa vifaa hivyo. Itakuwa ni rahisi sana kwenda kumtumikia Mungu kwa kusoma neno na kumwimbia Mungu vile vile. Asanteni sana, Mungu akubariki. Mwinjilisti Jofrey John, amen.
Lazima tuelewe uamsho ambao tunahitaji ni uamsho wa aina gani. Lakini ili tuweze kuona uamsho, lazima kuna vitu lazima tufanye. Lakini lazima tuwe na uamsho, lazima kuna vitu tuache, ndipo tutakapoweza kuwa na uamsho. Lakini tusipoweza kuacha vile vitu ambavyo vinanyamazisha uamsho, tutabakia kuwa na pambio ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Bwana asifiwe. Tusipokubali kubadilisha maisha yetu ya kiroho, tutabaki kuwa na pambio ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Lakini tukihitaji mabadiliko kwamba Yesu atranslate maisha yetu, ndipo tutakapoona uamsho tunaohitaji. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo tunawezaje kuwa na uamsho wa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu? Tunawezaje kuwa na uamsho na kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu? Tunawezaje kuwa na uamsho na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu? Bwana asifiwe. Tunawezaje? Lazima uelewe kwamba mimi ninawezaje, tunaposema uamsho, ninawezaje kuwa na uamsho na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu? Maanake tunaposema uamsho, kama huna nguvu za kiroho na za kimwili, huo sio uamsho, huo ni wa maneno. Bwana asifiwe. Maanake neno likasema msiwe wasikiaji tu, ila mwe watendaji wa neno. Kwa hiyo tunapoendelea kutangaza uamsho, jambo la kwanza lazima tuhakikishe kwamba sisi ni wasomaji wa neno. Wengi wetu tumekuwa sio wasomaji wa neno. Bwana asifiwe. Hauwezi ukahitaji uamsho alafu wewe mwenyewe hausomi neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu sana. Hivi unajua chanzo kimojawapo cha Mafarisayo kutokuwa wanafunzi wa Yesu ni kwa sababu walikataa neno lake. Hauwezi ukawa ndani ya Yesu kama usomi neno, na huwezi ukawa mwanafunzi wa Yesu kama sio msomaji wa neno. Wengi wetu tunasoma ibada Jumapili hadi Jumapili, na huyu anakuambia nimeokoka na ninamhitaji Yesu.
Hakuna uamsho wa hivyo. Bwana asifiwe. Yaani kama wewe sio msomaji wa neno, hakuna uamsho wa hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unahitaji uamsho, jambo la pili, lazima tuwe watii. Watii namba moja kati ya jambo ambalo tumekuwa sisi wenyewe tukilidharau ni katika kuwahi katika ibada. Moja ya jambo ambalo uamsho tusipobadilika hatuwezi tukauona ni kuchelewa katika ibada. Tunahitaji uamsho ndani ya kanisa, lazima tufanyeje? Tuwahi katika ibada. Ibada inaanza saa 2, huyu anakuja saa 3 na anakuambia ninamtaka Bwana na nguvu zake. Nguvu gani? Bwana asifiwe. Muulize jirani, unataka nguvu gani? Unajua saa nyingine ujue tukizungumzia utii katika ile Petro wa kwanza 2:13 akasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya nani? Na Bwana, si ndio? Sasa usipokuwa mtii kile kilichoamriwa na watu kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Alafu nasema nataka uamsho jamani. Uamsho aina gani? Huo maneno, si ndio? Sasa kama tunahitaji uamsho, lazima tuelewe ni uamsho wa aina gani. Kuna vizuizi na vikwazo ambavyo vinatusababisha tusiweze kuwa na uamsho ndani yetu. Kuna vizuizi na vikwazo ambavyo vinatusababisha tusiweze kuwa na uamsho ndani yetu. Namba moja, kutokuwa wasomaji wa neno la Mungu, siku ambayo inapelekea kukosa imani. Tusipokuwa wasomaji wa neno la Mungu, maana yake hata ile
Maskini ya Mungu hana mtoto. Akaenda kumwambia yule mtumishi wa Mungu ya kwamba yule mwanamke hakika hana mtoto na mume wake ni mzee. Kumbe hata na sisi tutakapokuwa tukitenda mema kwa watumishi wa Mungu, tukiwatendea kwa ukarimu, tukiwatendea kwa upendo, hata na wao. Hivi unadhania mtoto yule ambaye mwaka kwa mwaka anaenda kumtembelea baba yake na anaenda na kitu kidogo, au anamwambia mama, hii hapa 5,000 ya chakula, na yule ambaye anasema ameenda kutafuta, unaisha mwaka hajampata mama yake 5,000. Nani atakayependwa zaidi na atakayekuwa akitamkiwa baraka kila siku?
Mimi hapa.
Wewe nani?
Mimi naipeleka hela.
Aliyekuwa anampigia simu anamwambia mama pesa ya vocha, mama pesa ya sukari, mama pesa ya sabuni, hata usipopeleka hivyo kumjulia hali tu inatosha, mama anafarijika. Amina pendo. Lakini haya yote tunatoa ni kwa sababu hatujakutana na badiliko la Mungu. Kwa hiyo tumwambie Mungu, mwaka huu tunataka tukutane na wewe katika kila sekta. Hatuhitaji tuwe kama tulivyo. Huu ni uwe mwaka wa mabadiliko kwetu sisi wa nini? Wanawake. Amina, mwanamke mtumishi. Huo ndio utumishi. Usijisifu mimi ni mwanamke mtumishi, unatumika kwa lipi? Hata usafi hapo, hadi utangaziwe. Hujawahi kuguswa wewe mwenyewe kwamba leo ni Jumamosi nikafanye usafi. Hujawahi kuguswa wewe mwenyewe kwamba leo ninatakiwa basi nikafute fute vitu, mpaka upangiwe. Wakati mwingine mpaka usukumwe. Utumishi huo, utumishi tunautumikia wapi? Majumbani kwetu. Tuliitwa wanawake watumishi kwa sababu ya kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sio watumishi wa majumbani kwetu. Watumishi wa majumbani kwetu unajulikana ni nyumbani kwetu, lakini huku nako tunafanyaje? Tunatumika. Amina wanawake. Lakini pia tukienda katika Matendo, pia tutakutana na wanawake tofauti tofauti. Kuna Matendo 16 mstari wa 14 hadi 15, utaenda kusoma mwenyewe. Muda wangu.
Tengeneza moyo wako vizuri. Mimi nimekuja na neno, sijaja na maneno. Nimekuja na neno basi. Natamani Baba aliachilia neno lake. Mimi sina neno. Mwanadamu ana maneno, na aliye na neno ni Mungu. Na achilia nilolipewa basi. Twende sura 13 mstari wa
Katika wimbo
Hata linapotokea jambo, basi yeye anakuwa anatenda kwa nini? Kwa haki. Kwa mfano, naweza nikasema kwamba labda mimi ni hakimu mahakamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka, ni mtakatifu, ninasimama pale, kesi inaendelea, natakiwa sasa nitoe maamuzi kwa haki bila kupendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi ni mtakatifu, lazima nitafanyaje? Nitaamua kwa haki. Hapo ndipo tunapata mahusiano ya nini? Ya adili pamoja na nini? Na haki. Ukiwa mtakatifu lazima utatenda vitu kwa nini? Kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sheria hizi hutuongoza namna ya kuishi na watu wakati wote, muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ule mistari yetu ambapo ilikuwa inasema, nikasema labda pale ambapo kuna chini, ule mstari kwa kule chini unasema kwamba tusipokee rushwa au usipokee rushwa. Pale inatuonyesha kwamba kwa wakati ule labda kuna kitu fulani kimetokea, tunatakiwa tuwe vipi labda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo labda ya kiserikali, rushwa pia sio kama mambo ya kiserikali tu ndio kutakuwa kunatokea rushwa, lakini hata katika haya maisha yetu ya kawaida, Bwana Yesu asifiwe sana, tunakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wakati huo sisi tunatakiwa kusimama kama watu wenye nini? Wenye adili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mahali popote tukiwa na haki tunaweza tukafanyaje? Tukaishi. Nimetoka huku ninatembea na sheria za haki na rehema ambazo Mungu amenipa. Nimekwenda sehemu nyingine, nitafanya vile vile kama nilivyokuwa ninafanya huku. Nitaishi na watu kwa amani. Kama wamenikosea nitasamehe, nitafanya vitu kwa haki. Basi ile inanifanya mimi niweze kuishi mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninaishi kwa kutimiza ile kanuni au sheria ambazo Mungu amefanyaje? Amenipatia au ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kufuata sheria inahusisha utii utokanao na upendo, sio shuruti kama nilivyosema hapo awali. Tunatakiwa kujua pia kuwa Mungu ndiye aliyetoa sheria hizi, nasi wanadamu tunatakiwa tufanyeje? Tuzifuate. Mungu ametoa sheria hizi, wala kuzitoa mwanadamu. Kwa hiyo sisi ambao tunamwabudu yeye ni lazima kuzifanyaje? Kuzifuata hizi sheria katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunapozifuata hizi sheria, Mungu anapata kujivunia kuona ya kwamba kweli ana watoto ambao wanampenda, ana watoto ambao wanamtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia yeye ni Mungu wa haki na anatamani pia na sisi tufanyeje? Tutende kwa haki. Yeye pia ni mtakatifu, anatamani na sisi tufanyeje? Tuishi kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Taingia kipengele ambacho kinasema rehema. Tunaposhindwa kufuata sheria ya Mungu, yeye hutungojea tutubu ili atufanyeje? Aturehemu. Kwani yeye ni nani? Ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu tunaweza tukawa tunatembea, yamkini tukawa tunamkosea Mungu kwa bahati mbaya, au pengine tumekusudia, lakini hapa niseme tunamkosea Mungu labda kwa bahati mbaya, au tunamkosea Mungu bila kujua kwamba hapa nimekosea. Mungu yeye anakuwa mvumilivu, anasubiri mwanangu atakapokuja kushtuka atafanyaje? Atarudi kuja kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo hapo utaona kwamba mtu anapokuja anagundua sasa kosa lake, anarudi kwa Mungu kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaporudi kwa Mungu kufanyaje? Kutubu, akiwa na ile toba halisi ndani yake, basi Mungu huweza kuachilia rehema. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu yeye ni Mungu wa haki, lakini pia ni Mungu wa rehema, na ndivyo hivyo anavyotaka sisi na sisi tuwe wa haki, tufanye kwa haki, lakini pia tufanyeje? Tuwe watu wa rehema au watu wa kusameheana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sheria hii huhitajika utii utokanao na upendo. Hii imejirudia tena. Adhabu na fidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sheria jamani, sheria zipo. Mtu anapozifuata zile sheria wala hapati adhabu, lakini anapozivunja zile sheria ambazo zipo, basi anafanyaje? Anapata adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kuna adhabu kwa wale ambao wanatenda mabaya au wanaenda kinyume na sheria? Bwana Adhabu, basi ile adhabu ambayo amepatiwa hata tamani tena atende lile jambo aje apewe tena ile adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo mtu ataishi yani akitenda vile ambavyo inafanyaje inatakiwa, kwa sababu hataki kuvunja sheria apewe tena nini? Adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini adhabu hutokea pale mtu anapofanyaje, anapovunja sheria. Na hayo magereza sasa ambayo yamewekwa kwa sasa hivi, nikija kiupande wa kidunia au kiserikali, haya maisha yetu ya kawaida, magereza, kuna hayo magereza ambayo yamewekwa, ambayo hapa ndio anasimama kama hiyo adhabu sasa inatekelezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amefanya kosa huku nje, basi pale anapokwenda kuhukumiwa na akapewa adhabu labda kwenda kutumikia kifungo kwa muda fulani, basi akiwa kule anapata kujifunza, mimi nikirudi kule sitafanya tena hiki. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu huku niliko sio nini, sio kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokana na vile kuamua moyoni mwake sasa kwamba mimi nikirudi kule hili kosa sitalifanya tena, basi huyo mtu ile adhabu aliopewa inasababisha apate nini? Apate uponyaji au apate kujifunza kutokana na yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa kama mtu akikosea hapewi adhabu, basi yale makosa kila siku angekuwa anafanyaje? Yanajirudia, kwa sababu anajua mimi nikivunja sheria hakuna ambaye atanigusa, hakuna yani adhabu yoyote ile ambayo nitapatiwa. Kwa hiyo kila siku yale makosa yangekuwa anafanyaje? Yanajirudia, yanajirudia, yanajirudia. Lakini adhabu zipo, na ndio maana makosa yanakuwa yanajirudia, lakini yanaweza jirudia, lakini si kwa yule ambaye mtu alifanyaje, aliyefanya mwanzo lile kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hizi sheria za haki na za rehema hii leo sisi tunatakiwa tuzitumie vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunatakiwa kujua kwamba kama tusipozitii sheria za Mungu kwa kushiriki matendo maovu, basi hupelekea kuwa na mioyo na maisha yaliyojeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa sheria za haki na rehema. Kama hatujazitii zile sheria ambazo Mungu ametupa, hizo sheria za haki na za rehema, basi katika maisha yetu au mioyo yetu itakuwa ni kila siku maisha yetu ni yale yaliyojeruhiwa, mioyo yetu ni ile iliyojeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sheria za Mungu tumeshindwa kuzitii. Tumeambiwa tuwe na rehema, yani tusameheane. Kusameheana kunatokana ndani ya utule sheria ambao unaambatana na nini? Na upendo. Sisi tukashindwa kusameheana, manake kila siku tutakuwa tunagombana, kila siku tutakuwa hatuishi kwa amani. Sasa hayo maisha yanakuwa ni maisha ambayo yamefanyaje? Yamejeruhiwa, hayana amani, hayana furaha, hayana upendo. Mioyoni mwetu pia tunakuwa tunakosa ile amani, kwa sababu kila wakati sisi tunakuwa ni watu wa kugombana, na tunapogombana tunashindwa kusameheana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hayo maisha na mioyo yetu inashindwa kuwa na nini? Kuwa na amani, inapata kujeruhika. Maisha yetu yanakuwa yamejeruhika kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuzitii hizi sheria za haki na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda kwa haki, kusameheana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunapotii sheria za Mungu, basi Mungu hutubariki kwa kutujalia ndoa, familia na jamii yenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotii sheria za Mungu, tunapoishi kwa kusameheana, tunapoishi kwa kutenda kwa haki, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatubariki kwanza kwa kutupa ndoa zenye amani, kwa kutupa familia zenye furaha, kwa kutupa jamii yenye nini? Yenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi kuwa na amani katika ndoa zetu kama hatusameheani, hatuishi kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Wala katika familia zetu hatutakuwa na amani kama tutakuwa tunatenda kwa kufanyaje? Kwa kupendelea, hatuamui kwa haki, hatufanyi vitu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hatusameheani, basi katika familia zetu hakutokuwa na nini? Na amani. Lakini kama tulikuwa tunatenda kwa haki, tunasameheana, Wanapokosea tunawaambia, tunasameheana, tunarekebishana. Kinapotokea kitu tunakaa, tunaamua, kila kitu kinaenda kwa ile njia ambayo ni nini? Ni sahihi. Hapo hapatakuwa na nini? Hapatakuwa na mvutano wala hapatakuwa na kufanyaje na kugombana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kutembea kwa kutenda haki na kuishi kwa kutenda rehema, ili Mungu ajivunie kuwa nasi na atubariki kama yeye alivyofanyaje, alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mimi nimemaliza, lakini nitakwenda kuuliza maswali matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini wote tumeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu hajafahamu, labda tumemwacha nyuma, aseme kuna mahali fulani pale ulisema, labda ulisema hivi, mimi sijaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama yupo aseme tupate kueleweshana. Hamna. Amina. Swali la kwanza linasema, kwa nini Mungu alitupatia sheria hizi za haki na rehema? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kujua sasa kama tumeelewa.
Kwamba ziweze